Shina namba 9 oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM, mama yangu Mama Magembe, tawi letu la Mivumoni, katibu wetu bingwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mivumoni, mwenezi wetu dada yetu bingwa kabisa wa tawi letu la Mivumoni, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya tawi letu la Mivumoni mliopo, wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi letu la Mivumoni mliopo, viongozi wenzangu wa chama na jumuiya, makomredi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wenzangu wa Mivumoni, hasa shina namba 9, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tena afya njema. Tumekutana siku ya leo kwenye shina namba 9, na mimi kwa kweli nimpongeze sana mwenyekiti wa shina. Nilipokuja, sijui yuko wapi. Nilipokuja kuwaona vijana wa kikundi cha Mivumoni Group ambao wataanza shughuli za ufyatuaji wa matofali baada ya kuwapa milioni 26, ambapo wanafanyia pale karibia na ofisi za chama, akaniomba akaniambia, diwani, nitaandaa mkutano wa wananchi kwenye shina langu, ninakuomba uje. Yaani kwa kweli sio siri, alinigusa sana moyo wangu, kwa sababu moja ya jambo ambalo nimekuwa nikiwaeleza wenye viti wa mashina wapya na semina ambayo naiandaa kwa ajili yao ili watambue majukumu yao ya kiserikali. Unapokuwa mwenyekiti wa shina unakuwa na majukumu mawili, unakuwa ni kiongozi wa chama na ni kiongozi wa serikali. Sasa wakati mwingine wenye viti wa mashina wanasahau hilo. Majukumu yenu yanalingana na ya Mheshimiwa Rais. Ukiwa rais wa nchi unakuwa rais wa nchi na unakuwa mwenyekiti wa CCM taifa. Kwa hiyo unakuwa na kofia zote mbili. Kwa upande wa wenyeviti wa mashina huku chini, yeye yuko kule juu, huku chini wao wana kofia zote mbili. Ili mradi chama kinachotawala ni Chama cha Mapinduzi, mabalozi wanakuwa na jukumu la kiserikali pia huku chini. Wanatusaidia, na ndio maana huwezi kwenda serikali za mtaa ukapata huduma bila barua ya mjumbe, mwenyekiti wetu wa shina. Kwa hiyo moja ya jukumu tulilonalo kwa mabalozi wetu ni kuitisha vikao vya wananchi wote walio wana CCM na wasio wana CCM ili kuona changamoto tulizonazo na kero tulizonazo. Kwa kweli balozi, mimi nikushukuru sana na kuona bado ni kijana mwenzangu, na kwa spidi ulionayo najua utafika mbali zaidi. Mimi nakuombea kila laheri, endelea kuchapa kazi. Lakini pia niwashukuru viongozi wa tawi. Nilikuwa namwambia mama yangu mwenyekiti mama Magembe kwamba uchaguzi nadhani umeisha kama wiki moja mbili zilizopita, lakini ndani ya muda mfupi ninaiona Mivumoni mpya. Kwa kweli akina mama mnaupiga mwingi, mmetisha. Yaani naiona Mivumoni mpya inakuja kwa spidi nayoiona ya mwenyekiti hapa. Ananiambia wameshaanzisha vikoba na tayari najua alikuwa anasumbuliwa huko na huko, mnada unakuja, lakini jitihada zake. Mama Magembe, mimi nakuombea uishi milele, uendelee kuliongoza tawi hili na kupongeza pia na katibu wangu mpambanaji, amepigana, tumekuwa naye, najua aliingia pale katikati wakati tunaelekea mwishoni, mmeiona aliingia dirisha dogo, anasema usajili wa dirisha dogo. Mkaiona kazi yake, mkaikubali, awamu hii mkasema tunakwenda naye. Kijana safi, asaidiana na mama Magembe. Nani kama Mivumoni? Nani kama katibu wetu? Lakini nafurahi kumuona mwenezi wangu bingwa. Amekipiga kontena na kuja kupiga na Mivumoni na kukubali dada yangu, umetisha. Hongera sana sana. Amefanya kazi kubwa sana, tulikuwa naye kule kontena. Nimeambiwa amekuja huku na tumempa nafasi, na mjua utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo safu ya viongozi wakuu watatu wa tawi la Mivumoni, mimi niwahakikishie wapinzani 24 na 25 hawana chao hapa, na mimi niko pamoja na nyie. Tutafanya mambo makubwa kwa pamoja. Kwa hiyo niwashukuru na wote ambao wamechaguliwa, mabalozi wenzangu, mimi niwashukuru. Najua mnyukano haukuwa mdogo. Viongozi wa jumuiya wote ngazi ya tawi niwapongeze sana sana sana. Na kwa hiki ambacho nakiona, mwenyekiti wa shina namba 9 ametualika wote, na naona mabalozi wa mashina yote mpo. Jamani, Mivumoni mmeonyesha mfano. Nadhani waandishi wa habari wako hapa. Mivumoni imekuwa ya mfano kata nzima ya Wazo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, na niwaombe mabalozi wengine wa matawi yote 14 ya kata ya Wazo tuige mfano wa tawi la Mivumoni.
Wapo wote kwa umoja wao. Na mimi niseme wenye viti wangu wa mashina, mmeniomba nije huko. Nilipopita kuomba kura mimi pamoja na mbunge na Mheshimiwa Rais 2020 tuliomba ili tuwatumikie wananchi, na hatutakiwi kuombwa kushuka huko chini. Mimi ninapopata mwaliko wa mwenyekiti wa shina, si ombi, ni agizo, lazima nije. Kwa hiyo naomba muandae mikutano, mimi nitakuja tuyajenge na wananchi wenzangu, tutatoa changamoto tulizonazo. Sitaki ifike 24 wakati nakuja Mivumoni kumnadi mwenyekiti wa wakati huo atakayekuwa anagombea, wananchi washindwe kuniamini. Nataka nikija Mivumoni 2024 mimi nawaonyesha pale kulikuwa kuna maji yanatoka, pale barabara ilikuwa ina lami na lami, pale daraja lilikuwa lipitiki linapitika, yule alikuwa na mikopo amepata mikopo, naombeni kura zenu, tunamaliza tunaondoka. Hayo ndio nataka kwenda kuyafanya na ndio mengine nitawaeleza na mipango tuliyo nayo. Lakini wakati nakuja huku niliongea na kuwasiliana na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kawe, askofu wetu Gwajima, nikamwambia ninakwenda shina namba 9 Mivumoni, ninakwenda kwenye mkutano wa wananchi. Kwa kweli amenipa salamu za upendo, amesema tuko pamoja na amenituma kero nitakazozisikia hapa zilizo nje ya uwezo wangu jioni ya leo azipate akakiwashe kule bungeni. Gwajima oye! Nani kama Gwajima? Lakini pia Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo kama wasaidizi wake huku chini, tushuke tusikilize kero za wananchi. Maelekezo tumepewa, na kwa sababu ndio rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, nilete pia salamu nyingi na mengine mengi ambayo nitaelezea, makubwa ambayo mama amefanya na mengine ambayo anaendelea kuyafanya. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais. Nani kama Mama Samia? Nani kama rais wetu? Mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa tunashirikiana naye sana, ndugu yangu Omar Kaeni. Ninatambua tulikuwa tuwe naye, akaniomba akaniambia, diwani, kuna majukumu nimepewa, lakini nitamtuma mjumbe wangu wa serikali ya mtaa, mtakuwa naye. Amekuwa akinisumbua sana juu ya kero tulizo nazo, ziwe za mikopo, ziwe za maji, ziwe za barabara. Ni wiki kadhaa kama mwezi mmoja nilikuwa Mivumoni Kusini huko kutembelea barabara, kuona changamoto zilizopo, madaraja yalivyo na ubovu, tukawaleta na watu wa TARURA na kazi inaendelea. Amekuwa akinisumbua sana. Ameeleza juu ya kituo cha afya, nitaeleza mipango tulionayo. Kwa kweli Kaeni amekuwa akifanya kazi kubwa. Miongoni mwa wenye viti ninaojivunia kwenye kata yangu ya Wazo ni mwenyekiti wa Mivumoni. Mimi nawaombea tumpe ushirikiano, tumpe shime, tufanye kazi kwa pamoja, na yale mazuri mengi tutakayoyaona yanafanyika. Mwenyekiti wenu wa Mivumoni ndugu yangu Omar Kaeni, tumeshirikiana sana pamoja na kamati yake ya mtaa kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi. Ninaamini mtamuunga mkono, tuendelee kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya wanamivumoni. Mwenyekiti oye! Nieleze machache kabla sijakwenda kujibu risala. Moja, yapi ambayo tumetekeleza na yapi ambayo tunaendelea kuyatekeleza. Wakati napita 2020 kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Na hii ilikuwa ni kero kubwa sana. Nakumbuka hata mkutano tulioufanya pale Mivumoni Center, tukamwalika mgeni rasmi, alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Kate Silvia Kamba. Na moja ya kilio kikubwa ilikuwa ni maji. Lakini mimi kwenye kampeni zangu niliamua kutembea shina kwa shina, kupita kwa mguu kuona changamoto zilivyo. Nadhani viongozi wangu mnakumbuka tulivyokuwa tunatembea kweli kweli. Nilitaka nione changamoto zilivyo, nione shida ya wananchi wenzangu. Kwa kweli kero ya maji ilikuwa namba moja. Kwa hiyo mara baada ya uchaguzi tulipambana kuhakikisha ya kwamba tunatafuta fedha kupata mradi mkubwa wa kutatua kero ya maji. Kero ya maji ilikuwa kwenye mitaa karibia mitano: Madale, Nyakasangwe, Mivumoni kwetu na Kisanga. Kero kubwa sana ya maji. Na Wazo kidogo, mitaa mitatu ya Salasala, Kilimani na Kilimani Juu, wao wana maji. Kwa hiyo mara baada ya uchaguzi, kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, tukapambana kuhakikisha kwamba tunapata mradi. Mungu akatusaidia, Mheshimiwa Rais akatupatia fedha zaidi ya milioni 560 kwa ajili ya kuondoa kero ya maji kwenye hii mitaa. Fedha tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa, na kwa upembuzi waliofanya wataalamu tuliwauliza, tuna lile tanki la maji pale kontena, kwa nini halijasaidia kutatua kero ya maji kwa wananchi wetu? Wakasema lile tanki pale limewekwa kwa ajili ya kupokea maji yanayotoka kwenye mitambo ya Ruvu.
Haliwezi kusambaza maji kwa sababu liko chini, haliwezi kufika huku juu, tuko mabondeni, presha yake ni ndogo. Kwa hiyo zile fedha alizotupa Mheshimiwa Rais, ikabidi uanze ujenzi wa tenki lingine kule mlimani Tegeta A, ambalo ndilo litakalotumika kumaliza kero ya maji. Kwa hiyo maji yanayokuja yanapokelewa lile tenki la kontena, yanapandishwa na mashine maalum ambayo mkandarasi yuko anaikamilisha kuijenga. Tanki la Tegeta A limeshakamilika, liko tayari kabisa kupokea hayo maji, na mkandarasi ameshapatikana, yupo tayari, ameshaanza kupita maeneo mengi kusambaza mabomba. Naamini hata Mivumoni amepita, si ndio jamani? Amepita kusambaza mabomba na kazi inaendelea. Ninajua kwa mujibu wa ramani yake kuna maeneo mengine bado hajapita, wameniambia wanaendelea kuhakikisha kwamba wanasambaza mabomba mtandao mzima na mtaa mzima wa Mivumoni ili tuweze kumaliza hii kero. Mradi huu ulikuwa ukamilike mwaka jana mwezi wa 12, lakini kutokana na changamoto za corona zilivyotokea, mradi huu mama ametupa fedha, lakini pia zina ufadhili wa Benki ya Dunia. Kwa masharti yao, kila mnapomaliza hatua moja, kabla hawajatoa fedha za kumlipa mkandarasi, wanatuma watu wao kuja kukagua kujiridhisha. Sasa wakati wa corona nchi nyingi zilikuwa na lockdown, walifunga mipaka yao. Kwa hiyo wataalamu wao wakashindwa kuja, ikabidi mkandarasi asimame kwa muda kusubiri alipwe, wakague alipwe ndio aweze kuendelea. Kwa hiyo baada ya nchi nyingi na chanjo kugunduliwa, nchi nyingi zikafungua mipaka yao, wamekuja, wamekagua, wamejiridhisha, mradi sasa unaendelea. Wameiomba serikali waongezewe muda mpaka mwezi wa 10 mwaka huu wawe wamemaliza hiyo changamoto ya maji. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Mivumoni, wa Nyakasangwe, Madale na maeneo mengine changamoto za maji, tuna uhakika kufika mwezi wa 10 tutakuwa hatuongelei changamoto ya kero ya maji. Na yale maeneo ambayo bado mabomba hayajafika, niombe mwakilishi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa na wenyeviti wangu wa mashina, ninaomba Jumatatu kwenye zoni ambazo hawajafika kutandaza mabomba, ikifika Jumatatu saa 10 kamili, mwakilishi wa mwenyekiti nipate simu kwenu, ni zoni zipi ambazo mabomba hayajafika, nimlete meneja wa DAWASA wafike wasambaze mabomba kama maeneo mengine, wananchi maisha yaweze kuendelea. Mwezi wa 10 ibaki changamoto ya mwananchi kujiunganisha yeye mwenyewe, lakini jambo hili tulimalize. Lakini wana Mivumoni, kwa baadhi yenu mtakuwa mnaelewa, wakati wanaendelea kutekeleza mradi huu niliwaeleza DAWASA, tuleteni fedha kiasi tuyavushe maji kutoka tangi la Salasala yaje yasaidie kumaliza kero ya Kisanga na sehemu ya Mivumoni. Tunashukuru tukapata vile fedha, yamekuja maji tumeyavusha kutoka Salasala maeneo ya Kisanga, mafuriko sasa hivi nikienda hawanikabi tena shati la maji juu ya kero ya maji. Tukaleta na maji maeneo kidogo ya senta huku Mivumoni, baadhi ya watu wamepata maji Mivumoni, ikiwa pamoja na shule ya msingi Mivumoni walikuwa hawana maji, maji yakafika pale, tukasema angalau tupunguze changamoto na kero hii ya maji. Lakini mradi mkubwa ni uhakikishie wananchi, Mama Samia ametupa fedha mwezi wa 10 kwa muda walioomba na serikali imewapa, wametuambia watatukabidhi mradi na maji yatatoka. Nani kama Mama Samia? Na ninaamini mradi huu utakapokamilika tutaandaa shughuli kubwa, kwa sababu mama ameahidi kuwatua kina mama ndoo kichwani. Kwa kweli siku hiyo itakuwa ni sherehe kubwa kweli kweli, na mimi natamani niandae sherehe kubwa ya mitaa yote mitano siku hiyo, tufurahie, tushangilie, tuyaone hayo maji, tufurahie kwa pamoja ya kwamba kweli mama ametutua ndoo kichwani. Nani kama Mama Samia? Lingine ni kero ya miundombinu. Kumekuwa na changamoto kubwa sana za miundombinu ya barabara kwenye kata yangu ya Wazo. Moja ya changamoto kubwa sana nilionayo ni miundombinu. Barabara ni changamoto maeneo mengi. Tunapambana, tunapigana kupata fedha kurekebisha barabara zetu. Kwa Mivumoni, changamoto kubwa sana iko upande wa Mivumoni Kusini. Nilikwenda kule nikatembelea. Niwaahidi ndugu zangu wa Mivumoni Kusini ya kwamba TARURA tulikuja nao wakaangalia, upembuzi unaendelea. Na juzi nilikuwa naongea na meneja wa TARURA, wamenihakikishia. Nimewaambia wapambane waombe fedha ili tunapokuja kwenye bajeti ya mwezi wa 7 zile barabara za Mivumoni Kusini. Kuna barabara moja mliniambia inaitwa ya Mzee Makamba, imepewa Makamba Road. Na barabara nyingine kule nilitembelea kuna madaraja kama matatu tunahitaji tuyarekebishe upande huu wa Mivumoni Kusini waweze kupita kwa uhakika. Niwahakikishie kazi inaendelea, na ni imani yangu kwamba tunapokwenda kuanzia mwezi wa 7 wakati tunaanza bajeti mpya ya serikali, Tutaanza ukarabati wa hiyo barabara. Lakini kwa hii barabara kubwa ya Mivumoni Kusini, barabara kubwa ya Mivumoni, niwaletee tu habari njema. Nimeliliwa hapa ya kwamba hatuna daladala, lakini wanahofia kuleta magari yao kwa sababu barabara tulionayo bado ni ya changarawe. Habari njema nilionayo kwa wananchi wa Mivumoni, tumeona barabara za lami Makumbusho, tumeona barabara za lami Mwananyamala, ya kwamba tunatatua kero hii. Ninajua tuna changamoto ya idadi kubwa ya vikundi. Mimi nilipoingia nilikuta vikundi vingi sana havijapewa mikopo. Kwa hiyo ilibidi kuanza kupambana, vikundi zaidi ya 200 vilikuwa havijapewa mikopo, kuanza kuwatoa wale wa zamani kupitia maombi yao na wenyewe waanze kupata mikopo. Lakini wakati wa uchaguzi wangu na kampeni na baada ya uchaguzi tumesajili vikundi vipya vingi zaidi ya 500 na vyenyewe vinahitaji mikopo. Sasa mikopo hii 10% inakwenda kutokana na makusanyo ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Na hili naomba tuelewane wananchi wenzangu. Inakwenda kutokana na makusanyo ya mapato ya manispaa ya Kinondoni ambayo kwa mwaka hutengwa takriban bilioni 3 kwa mwaka kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi. Na manispaa ya Kinondoni ina kata 20. Kwa hiyo maana yake ni wastani wa milioni 150 angalau kwa kila kata kwa mwaka. Na wana utaratibu wa kutoa angalau kila baada ya miezi mitatu, wanaangalia kilichokusanywa, wanatoa. Kama kimekusanywa milioni bilioni 2, watatoa milioni kadhaa ziende kwenye vikundi kwa ajili ya kuwapa watu mikopo. Ukipiga milioni 150, ambao wakati mwingine tunapambana tupate zaidi ya hiyo kwenye kata ya Wazo kutokana na wingi wa vikundi, ukitoa kwa milioni 10 10, maana yake ni vikundi 15 kwa mwaka. Kama una orodha ya vikundi 500 nilivyo navyo, maana yake ni kwamba tunatoa vikundi takriban 15 kwa mwaka. Una vikundi 500 na vinakwenda kwa foleni. Ule mfumo unakwenda kwa foleni. Vilivyosajiliwa kwanza ndivyo vinakuwa vinatambuliwa, mradi wamekidhi vile vigezo. Alafu vile vinavyokuja vingine vinakuwa vinasogea kwenye ule mfumo. Kwa hiyo tunahitaji uvumilivu wa kiwango cha juu sana. Tuko wengi na fedha tunayopewa na yenyewe ni kidogo, tunakwenda kwa awamu. Na kwa Mivumoni kuwaonyesha ya kwamba jambo hili tunakwenda nalo, tumepambana. Wiki iliyopita nilikuja kutembelea kikundi cha Mivumoni cha Upendo Group. Wana ufugaji wa kuku, waliomba fedha na wamepambana sana wale akina mama. Ni kikundi cha akina mama. Kwa kuona kiu na namna ambavyo wamekuwa wakipambana, wakaomba fedha. Na tumesema hawa wawe na mradi wa mfano, mradi ambao utasaidia hata kutoa ajira kwa wengine. Tuwainue akina mama hawa. Na sasa hivi tumesema hatutaki tutoe shilingi 200, shilingi 100,000, shilingi 200,000. Mwisho wa siku haimuinui sana yule mjasiriamali. Tunataka tutoe kiwango cha fedha ambacho mtazalisha na mtatengeneza ajira kwa wengine na mtafanya kitu kikubwa kwenye eneo lenu. Kwa hiyo tumesema wakina mama wa Mivumoni, na niwaombe sana msiniangushe. Fedha tuliyopewa ni nyingi. Tumewapa milioni 50 na zimeshaingia kwenye akaunti ili wafanye kazi ya ufugaji. Na mimi nategemea baada ya miezi miwili mitatu nikija nikute mabanda yale wameyaboresha, na nimewaahidi kuwasaidia kupata soko la bidhaa zao, mayai, kuku wa nyama wale, wafanye vizuri. Niwaombeni wana Upendo, mkifanya vizuri kwenye ule mradi mtanipa nguvu kubwa sana ya kuwapigania kina mama Mivumoni kupata hela zaidi, kwa sababu mtakuwa ninyi mmeonyesha mfano. Nendeni mkajitume, zitumieni hizo fedha vizuri. Lakini Mivumoni nimepata tena bahati, nina mitaa 8. Madale kule nilikuwa napigiwa simu baada ya kuona Mivumoni tumewapa, mwenyekiti wao anakuja kuniambia ameitwa kwenye kikao huko, wanalalamikia maana Madale hatujapeleka hela kwa awamu hii. Hawajapata hela kwa awamu hii. Kwa hiyo awamu ijayo nafikiri tutawapelekea pia na watu wa Madale. Lakini kwa Mivumoni, pamoja na kuwapa milioni 50 kwenye kikundi kile cha Upendo, wiki 2 zijazo nitakuja tena hapa, nadhani mwenyekiti ataitisha tena mkutano. Tumetoa tena milioni 26 na 950,000 na hela zimeshaingia kwenye akaunti. Kikundi cha vijana cha Mivumoni Group wanafanya kazi ya kufyatua tofali. Tunataka Jumatatu wapewe mafunzo, tuzifungulie hizo fedha, tutawasimamia wakanunue mashine. Na niwaambie wana Mivumoni Group, tuwaunge mkono wana Mivumoni kwa ujumla, tuwaunge mkono wa vijana wafanye kazi kubwa. Na nimewambia toeni ajira kwa vijana wengine, wafundisheni. Wanaomba mashine za kufyatua tofali, Mashine za kufyatua pavement hizi, mashine za kutengeneza hizi nguzo za mipaka, na nimewaambia nitawapigania kuhakikisha kwamba wanapata tenda za kuuza matofali kwenye miradi ya serikali ndani ya manispaa ya Kinondoni. Eneo tumewapa na serikali pale, na naamini ndani ya wiki mbili hizi mashine zitanunuliwa, zitafungwa pale na kazi. Na katibu nikuombe na mwenyekiti, nitakuja mimi mwenyewe huku kuja kuzindua hizo mashine. Tutafanya sherehe pale kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutukumbuka wananchi wa Mivumoni. Niwaombe tuwaunge mkono wale vijana, na nitoe wito kwa vijana wengine na akina mama mnaoweza kujiunga na kuwa na mradi mkubwa. Sasa hivi nimesema sitaki tutoe fedha alafu mnagawana 100,000, 200,000, 300,000, mwingine anakwenda anasuka, mwingine anakwenda analipia ada, baada ya muda ametoweka. Ukimpigia simu yuko na Njilinji, yuko Njombe, yuko wapi? Pesa zirudi. Tunadaiwa zaidi ya bilioni 4 hazijarudi za mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Nimesema kwenye kata ya Wazo sitaki kuliona hilo. Twende na miradi ile mikubwa ambayo itakuwa na tija. Hata Mheshimiwa Rais akija, ninapokwenda kumuonyesha, ninampeleka namwambia waone hawa vijana Mheshimiwa Rais wanafyatua, walikuwa vijana 10, wameajiri vijana 50, wanafyatua, ona kazi wanayoiona, waongezee hata milioni 200, waendelee kuwa na mashine zingine za kisasa. Lakini sasa hivi huko nyuma ukienda kwenye vikundi vingi havipo. Wametoa zile fedha, wamekula, wamegawana, hazipo. Huwezi kwenda kuwaona. Hakuna. Walikula zile fedha, wamegawana, kila mtu ameendelea na maisha yake. Lakini naamini kwa vikundi hivi viwili vitakuwa vya mfano, na niwaambie tutaendelea kupambana ili na wengine waendelee kupata mikopo. Mwenyekiti wangu ameniambia ametengeneza kikundi ambacho ni cha kina mama. Basi mwenyekiti, kikundi hicho kikishaandaliwa kipate katiba, tukisajili vizuri, tukae chini tupate andiko la mradi, wanahitaji kufanya mradi gani, lije kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, aniletee kwenye kamati yangu ya maendeleo ya kata, tupitishe tukawapambanie pia na wenyewe waweze kupata hiyo mikopo. Ninaomba tumuunge mkono mwenyekiti, tusimwangushe. Lakini mengine tumeendelea na upambanaji wa kero ya elimu, kutatua changamoto kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Kama mlivyosema, mtaa wetu na bahati una shule ya msingi na sekondari ziko ndani ya mtaa wa Mivumoni. Tumeendelea na ujenzi wa madarasa. Nimshukuru kipekee Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia ametupatia fedha zaidi ya milioni 160. Shule yetu ya sekondari ilikuwa na upungufu wa madarasa pamoja na meza na viti, watoto walikuwa wengi. Ametupa fedha, tumejenga madarasa mapya 8, alimaarufu madarasa ya Uviko. Sasa hivi watoto wanakaa Ramsale na madarasa yote tumepeleka madawati, wanakaa vizuri, wanasoma kwa amani kabisa. Lakini pia tumeendelea kuboresha miundombinu ya elimu pale shule yetu ya msingi Mivumoni. Tumejenga madarasa mapya 4 na kupeleka madawati kwenye madarasa yote, lakini pia na kuboresha miundombinu ya vyoo ili watoto wetu waweze kupata huduma vizuri, lakini pia na kuwapelekea mradi wa maji. Kazi nilionayo ambayo tumeingiza kwenye budget ni kumalizia jengo la utawala shule ya sekondari Mivumoni na kuhakikisha kwamba walimu sasa wanakuwa na jengo lao, wanakuwa na washrooms zao na toilet zao, wasishare na wanafunzi. Fedha zimeshapatikana na tayari jitihada zinaanza kuanzia mwezi wa 7 tumalizie jengo la utawala, walimu wetu wa shule ya sekondari ya Mivumoni wawe na eneo lao, wawe na jengo lao zuri, ili wawafundishe watoto wetu wakiwa katika mazingira ambayo ni rafiki. Na kazi hiyo tayari nimeshafikisha hizo fedha na kazi inaendelea. Soko la Mivumoni lilikuwa limesimama muda mrefu. Ni moja ya mradi nilioukuta. Lilikuwa limesimama muda mrefu. Soko lile lilitengewa bajeti ya 2019 2020 kabla sijawa diwani. Na bajeti yake ilitengwa milioni 150. Wakati wa kampeni nilipopita nilikwenda kulitembelea, nikapata malalamiko kwamba lile soko diwani, fedha zimekuja lakini soko halijakamilika. Na kweli nikafika pale nikakuta tu wamemwaga slab, wamesimamisha na nguzo, lakini hakuna kinachoendelea. Nilivyoingia ofisini nilianza na lile soko kujua mbivu na mbichi lile soko. Kwa hiyo ikabidi iundwe timu maalum ya kuja kukagua zile fedha zimetumikaje, uhalisia wa fedha na lengo la zile fedha zilikuwa nini, kabla sijaomba fedha zingine. Kwa hiyo ile timu ilikagua na wataalamu wakaja wakasema changamoto iliyojitokeza ni moja. Wakati wataalamu wetu wa manispaa wanaandaa michoro, walidhani lile eneo ni tambalale. Kwa hiyo wakaandaa michoro na kutengeneza gharama kwamba vile soko linakwenda kujengwa kwenye eneo tambalale. Kumbe ni eneo ambalo lina mabonde na miinuko. Kwa hiyo fundi alipofika pale site akatumia material mengi ya nondo, kokoto pamoja na simenti kutengeneza ule msingi.
ili kuinua kufika kwenye level inayotakiwa kwenye ujenzi wa soko. Kwa hiyo wakajikuta wametumia hela zaidi ya milioni 146 kwenye ile hatua waliofikia. Kwa hiyo wataalamu wakachunguza na vyombo vya ulinzi wakajiridhisha, wakaniambia diwani, hili liko sawa sawa, na tukakubaliana kwenye vikao hata kwamba kwa sababu liko sawa sawa soko linatakiwa likamilike. Hivi ninavyoongea tumeshapewa fedha zaidi ya milioni 36 kukamilisha lile soko, na mafundi wako kazini. Wameshamimina zege, wameendelea na ile kazi, na juzi kuwa kuna kikao cha tathmini ili tumalize, wamimine ile slabu ya juu, waanze na ujenzi wa vizimba. Nimewaambia tunataka mwaka huu wa fedha lile soko liishe, vizimba vikamilike, tutengeneze na parking pale nzuri pamoja na vyoo, ili soko la Mivumoni lizinduliwe, watu wa Mivumoni wapate soko lao. Kwa hiyo tumekubaliana mwaka huu wa fedha tunamaliza lile soko la Mivumoni. Niombe viongozi wa chama hasa mlio kwenye lile shina ambapo soko letu linapatikana, endeleeni kutembea. Fikeni pale, oneni kinachoendelea. Mkiona kuna janja janja yoyote mahali pale, nipeni taarifa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa. Lakini nilikuja nikatembelea, mambo yanaendelea. Kwenye risala ameeleza tuna changamoto kadhaa kituo cha afya. Ni kweli, kwa mujibu wa sera za Wizara ya Afya, kata inatakiwa kuwa na kituo cha afya kimoja, mtaa unakuwa na zahanati. Kwa hiyo wakati tunaingia 2020, kata ya Wazo pamoja na ukubwa wake na wingi wa watu haikuwa na kituo cha afya hata kimoja. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa, kwa shirikiana na mheshimiwa mbunge na kumuomba sana mheshimiwa rais na chama chetu cha Mapinduzi kwamba kata ya Wazo tupate angalau kituo cha afya. Hivi ninavyoongea tumepata fedha zimetengwa milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ndani ya kata ya Wazo, na eneo lililochaguliwa la kuanza ujenzi huo na tayari mafundi wako kazini. Tunajenga kituo cha afya cha kisasa kitakachokuwa na jengo la OPD, huduma za nje, wagonjwa kutoka huduma za nje. Litakuwa na wodi ya kufanya operation na vifaa vya kisasa vya akina mama watajifungulia pale kwa operation vizuri kabisa, na vitanda vitakuwepo vya kutosha. Tutakuwa na jengo la emergency, lakini pia tutakuwa na jengo zuri la kisasa la maabara. Niahidi hata kwa wale wenzetu ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amependa kuwapumzisha, tutakuwa na mochwari iko pale kwa ajili ya kuwahifadhi. Kazi imeshaanza. Tunalijenga eneo hili, tumepata eneo, walitoa masharti kwamba eneo tutakalojenga kituo cha afya liwe la serikali, lisiwe linahitaji kulipa fidia, liwe na ukubwa zaidi ya square mita 5,000. Kwa hiyo katika kuangalia ndani ya kata ya Wazo maeneo yaliyokidhi vigezo ni mawili. Kuna moja liko Kilimahewa upande wa Salasala na lingine liko Nyakasangwe. Nikasema tutajenga Nyakasangwe. Kwa hiyo tumeshaanza ujenzi pale Nyakasangwe, kazi inaendelea. Tunatafuta fedha kwa sababu ya ukubwa wa hii kata. Nimewaomba angalau tuwe na vituo vya afya viwili. Tumeanza kimoja Nyakasangwe, wananchi wa kule Kilimahewa na ukanda wa Salasala wana eneo lipo lina ukubwa huo huo, limeshapimwa na lina hati, na wao walikuwa wameshajitolea, wameanza kwa nguvu zao, wamekusanya matofali zaidi ya 5,000. Tumepambana na wenyewe, michoro imeshaandaliwa pamoja na gharama. Ni imani yangu huko tunakokwenda, tutakapokamilisha kituo cha afya cha Nyakasangwe, tutaanza na ujenzi wa kituo cha afya kingine upande wa Kilimahewa. Sasa kwa hapa Mivumoni lipo eneo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya matumizi mengine ya umma kama open space. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akanifuata, akaniambia, diwani, wananchi wetu wanateseka, inabidi watoke huku waende Madale, ndio kuna zahanati. Kama si Madale waende zahanati ya Kisanga pale mtaa wa Kisanga. Tuna eneo letu na Mivumoni inaendelea kukua, ninaomba utusaidie tujenge angalau zahanati. Wameleta yale maombi, nimeyapokea, tumeyachukua, tumewasilisha kwenye vikao vinavyohusika ili tuweze kubadilisha matumizi. Lakini kama unavyojua fedha ya serikali huwa haitoshi. Miaka yote bajeti ya serikali haitoshi, kwa sababu changamoto moja tulionayo ni kwamba tunakadiria fedha nyingi, makusanyo ni kidogo. Hiyo ndio changamoto kubwa. Mwaka huu wa fedha ambao tunaumaliza tarehe 30 mwezi Juni, serikali ilikadiria kukusanya takribani trilioni 38. Lakini ripoti ya fedha ambayo ameitoa waziri, tumefanikiwa kukusanya trilioni 27. Kwa hiyo zaidi ya trilioni kama 10 hazijakusanywa. Maana yake ni nini? Miradi iliyokuwa imetegemewa kufanywa ya maendeleo Haitaweza kufanyika. Sasa changamoto hiyo ni kubwa hata kwenye halmashauri zetu. Tunakuwa na uhaba wa makusanyo kuweza kutatua changamoto tulizo nazo. Kwa hiyo tunaanza na changamoto moja tunamaliza, tunakuja nyingine tunamaliza. Hasa kwa kuliona hilo, nilifanya mazungumzo na taasisi binafsi. Wao ni Waturuki, wako ndani ya kata hii ya Wazo, wanamiliki kituo pale Nyakasangwe. Wakaniambia, diwani, tunahitaji kupata eneo tujenge zahanati ya kisasa, maana pia wanataka kufungua senta yao ya kulea watoto wao ndani ya Mivumoni na wana eneo kubwa sana. Kwa hiyo wakasema tukipata eneo, chagua eneo lolote ndani ya kata yako ya Wazo, si tunakwenda kujenga kituo cha kisasa. Ndugu zangu, nilipopata hiyo fursa nikamkumbuka Omar Kaeni, nikasema nawapelekea watu wa Mivumoni, nimewaleta kwenu. Wameshakuja, wamelitembelea hilo eneo, wamelipenda, wamefurahi, wameondoka, wamekwenda Uturuki. Wananiambia diwani, tukirudi ni bam to bam tuwajengee zahanati wana Mivumoni. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea, tutapata kituo hicho. Na nimeshamaliza mkurugenzi, tumekubaliana, tunawasubiria wao wanaporudi, wamekwenda kuorganize na wafadhili wao, eneo ni kubwa, wamelipenda. Niwaombe kwa imani zetu za dini za Kikristo, dini za Kiislamu na wale wengine, tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili mradi huu tuupate ndani ya mtaa wa Mivumoni. Ninaamini tukijenga hiyo zahanati ambayo itakuwa na facilities zote kama kituo cha afya, tukamaliza na mradi wa maji, tukapata na hii barabara ya lami na hizi barabara zingine, jamani, kutakuwa na malalamiko kweli? Tutakuwa tumetatua kero nyingi za wananchi. Swala la usafiri wa daladala kama nimeshalielezea, tutakapotengeneza barabara yetu hivi vizuri na kupata kiwango cha lami, daladala zitakuja. Nimepambana kweli kweli. Kuna barabara mbili zinahitaji daladala. Kuna hii ya kwetu ya Mivumoni na ile ya pale Bwawani napita Nyakasangwe, Msigani, Mascout kuja kutokea hapo. Wanahitaji. Lakini nimewaleta wale jamaa, hakuna bosi yuko tayari kuleta daladala zake huko. Wanahofia atakuwa almost kila wiki anakwenda service kubadilisha vipuli, shock up na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akaniambia diwani, hilo lina changamoto yake kubwa kweli kweli. Japokuwa jitihada zangu bado naendelea nazo, ninapoomba TARURA wanapokuangua, japokuwa ameniambia sasa kwa sababu tumeitengea kiwango cha lami, tuiache sasa, fedha zinakuja tuweze kushughulikia ili kazi iweze kuendelea. Swala la soko nimelijibu, barabara nimeeleza. Vitambulisho vya ujasiriamali vipi? Sasa hii nielezee kidogo. Juzi nilikuwa na mkutano wa kule Salasala na lenyewe likaibua hoja. Wananchi wakahoji, vipi vitambulisho vya ujasiriamali? Niseme jambo moja, vitambulisho vya wajasiriamali kwa maelekezo tuliyopewa vinafanyiwa kazi na Mheshimiwa Rais. Muda mwafaka utakapofika, maelekezo mazuri yatatolewa. Changamoto moja iliyokuwepo kwenye vile vitambulisho wakati wa serikali ya awamu ya 5, kuna watu wasio waaminifu waliobadilisha mfumo wa vile vitambulisho kwa ajili ya kuikosesha serikali yetu mapato. Kariakoo watu wakawaajiri vijana wale walio na vile vitambulisho, wakafunga maduka yao, wakarudisha kwenye store. Kwa hiyo anachofanya ni nini? Ili asilipe kodi ya serikali, anawafuata wale vijana, anawanunulia troli zuri la kisasa, anawapa zile bidhaa. Kwa hiyo wale vijana wanazunguka jioni, wanamletea mahesabu. TRA mapato Kariakoo yakashuka kwa kiwango kikubwa. Na moja ya eneo ambalo ni commercial hub ya nchi ni Kariakoo. Ukiruhusu kuwa na biashara za namna hiyo ndani ya mji wa Kariakoo na eneo zima la Dar es Salaam, unakwenda kuikosesha serikali mapato. Zaidi ya 70% ya mapato ya nchi yanatoka Dar es Salaam. Ukiua biashara Dar es Salaam, usipokuwa makini, maanake serikali maji tunayoyasema hayatakuja, barabara tunataka zijengewe lami hatutaweza, vituo vya hapa tunavyovihitaji hatuwezi, lakini pia hata elimu bila ada anazotoa Mheshimiwa Rais. Na juzi tumesikia alikuwa anatoa elimu bila ada mpaka kidato cha 4. Leo hii tunavyoongea, kuanzia mwezi Julai, form 5 na form 6 wanasoma bure bila kulipa hata shilingi moja. Nani kama Mama Samia? Hayo yote ni kwa sababu tunalipa kodi. Tusipolipa kodi, serikali haiwezi kusomesha bure watoto wetu. Hakuna mahali serikali inakwenda kuchimba hela za kusomesha watoto wetu, ni kwenye kodi tunazolipa. Kwa hiyo baada ya uchambuzi wa kina, ikaonekana tusitishe kwanza hivi vitambulisho, tuwapange wa machinga, tuwatambue, tuwajengee masoko yao, na ndio mkakati tulionao, tujenge masoko maalum Na wajulikane kabisa kwamba hawa ni wafanyabiashara wadogo, huyu ni mfanyabiashara mkubwa, alafu vije vitambulisho maalum ambavyo vitakuwa na udhibiti mkubwa. Yule mfanyabiashara mkubwa asiwageuze wafanyabiashara wadogo kuwa wachuuzi wake, akakwepa kulipa kodi, watoto wetu wakashindwa kusoma bure. Kwa hiyo niwaombe tuwe na uvumilivu. Mheshimiwa Rais analifanyia kazi. Na baada ya kusitisha hiyo mambo ya vitambulisho vya wamachinga, maduka Kariakoo yamefunguliwa, mapato ya TRA Kariakoo yamepanda, wamerudi kufanya biashara zao. Kwa hiyo tukagundua kwamba kumbe wale wafanyabiashara wakubwa wengi walifunga maduka yao, wakawachukua vijana, na ndio tukaanza kuwaona wakiwa wengi kila mahali na walipi kodi, tukawa tunakosa yale mapato. Maana fikiria, kile kitambulisho tulikuwa tunalipa shilingi 20,000 kwa mwaka. 20,000 kwa mwaka.
Anamaliza tu.
Huyu mfanyabiashara anayewageuza wale vijana kuwa wamachinga wake anatakiwa kulipa kodi sio chini ya milioni 10, milioni 15 mpaka milioni 20.
Vile hivi vilivyo toa umweka umo.
Sasa mtu yeyote yule anayefanya biashara kama amepata fursa ya kulipa 20,000 kwa mwaka, atachagua kulipa 20,000 kwa mwaka. Hizo milioni ambazo wanakwenda kukusanya ili watoto wetu wasome bure, hawezi kukubali kufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais analifanyia kazi. Ninajua wakati mwafaka utakapofika, ndugu zangu, swala la vitambulisho vya wafanyabiashara wadogo litawekwa wazi. Anwani za makazi, ili nitoe wito tu kwamba tunaendelea nalo. Niwaombe mabalozi wangu, kama kuna mashina wale waliokuwa wanatoa namba za nyumba hawajafika, kama tunavyotaka kwenda nalo la haraka sana, lile ndio toa maelekezo, ninaomba na hili tuende nalo kwa haraka. Kama kuna mashina ambayo hawakufika kutoa namba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa anayemwakilisha mwenyekiti, tupate hizo taarifa kesho jioni ili waje wakamilishe. Walikuwa wameniomba, walikuwa wanaomba hiyo ripoti ili niwape. Nimewapa maelekezo wenye vitu wa mitaa wawaambie mabalozi kama kuna zoni ambapo watu hawajapewa namba, wale wataalamu waje, nataka wazunguke na nyie mabalozi, wananchi wapewe namba zao, kwa sababu sasa hivi kazi tunayoenda nayo ni kuanza kusimika vibao vya barabara pamoja na namba za nyumba. Na ninawaomba nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote wa kata ya Wazo, vibao vya nyumba viko tayari, twendeni ofisi za serikali za mitaa tukapewe utaratibu. Maelekezo ya wizara, kibao cha nyumba kinalipiwa shilingi 5,500. Twende tukalipie serikali za mitaa, tutapewa maelekezo na wataalamu maalum waliochaguliwa na manispaa ya Kinondoni watakuja kufunga vibao vile vya namba za nyumba kwenye kila nyumba ya mwananchi wa kata ya Wazo. Mivumoni oye! Ombe kuanzia Jumatatu tufike serikali za mitaa tukalipie, waje wafunge kwa wale ambao tayari mlishapewa zile namba za nyumba. Kwa wale ambao bado taarifa zifike, waje na nyie muweze kupewa namba za nyumba. Na sisi ni ahidi nitawaletea kadi za kuunga mkono mwenyekiti huko, bingwa kabisa. Nitaleta kadi za CCM ziwepo pale, katibu tawasiliana tuone uhitaji ni kiasi gani. Kwa sababu pia alinipigia, kuna balozi mmoja alinipigia. Sasa hivi nimekuwa na mabalozi wazuri sana. Najivunia wana CCM, mmenichagulia wenye vitu wa mashina superb kabisa, wazuri kabisa, wanaojituma. Na mimi nilikuwa na kiu ya kupata wenye vitu wa mashina wanaojituma. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda kuwa site huku, tuvae mabuti, tuvae makofia kama haya, tuzunguke huku tuone kero za wananchi. Kwa hiyo mimi nikipata wenye vitu wa mashina wanataka kunitembeza, tupite tuangalie kero, tuone namna gani nimsumbue mbunge huko juu. Maana kama mlivyosema mimi ndio namba 6. Wa kupokea kero za huku chini zaidi ni mimi. Zinazonihusu manispaa nikashughulika nazo. Zinazomhusu mbunge nimpe. Maana mbunge ana jimbo hili kubwa, ana kata 10, ni nyingi sana. Ana mitaa zaidi ya 54, ni mingi sana. Kwa hiyo pia hawezi kupokea simu za wananchi wote, lakini simu yangu atapokea. Kwa sababu nakwenda kumpa shida za wananchi wangu wa kata ya Wazo. Kwa hiyo mabalozi, naomba mnisumbue tufanye kazi. Mnisumbue tufanye kazi. 2024 ndio tuanze kuunda kamati za ushindi. Ziundeni leo. Ziundeni leo kamati za ushindi. Na maana ya kamati za ushindi zitusaidie kutatua kero za wananchi. Mimi natamani ushindi wa 24 tuuandae leo. Ushindi wa 25 tuuandae leo. Na namna gani tunauandaa leo? Kwa kuwa nao wananchi, kuwa nao changamoto walizonazo tushirikiane. Kwa hiyo akanipigia balozi mmoja, nadhani wa tawi la Nyakasangwe, akaniambia diwani akiwa pamoja na mwenezi wake. Nashukuru nimepata viongozi wazuri sana kwenye ngazi za matawi, mabalozi wako vizuri sana.
Ananipigia ananiambia nimezungukia mashine yangu hawana bendera sana. Kwa sababu mtu anayefanya kazi kubwa hivyo ya kukijenga chama, kuhakikisha kwamba mabalozi wake wanakuwa na bendera. Maana nyumbani kwa balozi hapa nimependa, nimeona bendera ziko hapa, sijui kwa balozi hapa. Nimependa, tunataka tuone bendera za Chama cha Mapinduzi kwenye kila nyumba ya balozi. Hiyo inapepea hivi, imefungwa vizuri inapepea. Na isiwe bendera ile imeshapigwa na mvua imeshachoka. Chama cha Mapinduzi hakijachoka, kinahitaji kuwa na bendera mpya. Kwa hiyo akanipigia, nikamwambia kwa hilo umefanya jambo la maana sana. Nikaongea na watu wa wilayani, wakaniambia diwani, bendera zipo. Nimeahidi nakwenda kuchukua bendera zaidi ya 100. Sasa na nyinyi mkiwahi mje mpate zile za mabalozi. Kwa hiyo mwenezi wangu uniambie mashine yako ni mangapi? Nataka tukachukua, unayo 15. By Jumatano nachukua hizo bendera, wameniahidi, nimwambie niwekee hizo bendera na nyie mtapewa. Nataka mabalozi wote wapewe bendera, wafunge. Watu wajue kwamba chama tawala ni Chama cha Mapinduzi. Nani kama CCM? La mwisho ni ulinzi shirikishi. Ili kama alivyosema mwenyekiti, tushirikiane kwenye ulinzi shirikishi. Tuundeni vikundi vya ulinzi shirikishi, tukubaliane shilingi ngapi tunawalipa wale vijana, na mkiwa tayari, nimeshamwelekeza polisi kata, tumemwezesha pikipiki, sasa hivi anafanya kazi, anafika kwa wepesi. Tuliongea na IGP akatuletea polisi kata kijana mwenye cheo cha inspector, anafanya kazi kubwa na ana mamlaka juu ya wenzake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe nini? Mambo ya ulinzi na usalama ni sisi wenyewe kwenye mashina kama hivi. Balozi, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya shina. Mambo ya ulinzi na usalama ya kilegalega, balozi maana yake hujawajibika. Kwa hiyo mkae kwenye vikao kama hivi, tunakubaliana, wanateuliwa vijana. Sisi tunataka tudhibiti uhalifu usiwepo. Lakini kwa Mivumoni sijasikia sikia sana, tofauti na mitaa mingine, mnafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye yale mashina ambayo bado hatuna vikundi vya ulinzi shirikishi, nilishamleta IGP kwenye kata ya Wazo, tukafanya mkutano mkubwa pale Wazo, akatoa maelezo hayo, akaeleza mambo mengi tukayajenga. Kwa hiyo maelekezo yako very clear. Kwa yule mwananchi asiyetaka kulipa, kanuni na sheria zinasema alinde yeye. Kama hutaki kulipa unaingia kulinda. Wewe unabana kwenye kulinda, unalipa. Kama ni shilingi 2000 imekubaliana, kama ni shilingi 1500 kwenye ile kamati ya ulinzi ya shina inapita inakusanya kwa utaratibu mliojiwekea. Kwenye daftari maalum, kama kuna risiti mnazitengeneza mnalipa. Kuna shina moja nilikwenda, kuna watu wanajiita ni wasomi, hawataki kulipa, wanataka mashine ya EFD. Sasa kwenye ulinzi shirikishi hatuna mashine za EFD. Sasa nikawaambia huyo msomi anataka mashine ya EFD, hiyo sheria ameisoma wapi? Maana mimi mwenyewe diwani wenu mwanasheria. Sasa hiyo sheria ameisoma wapi ya EFD kwenye ulinzi shirikishi? Kwa hiyo nikamwambia utaratibu hatuna. Kwa hiyo hao wanaotaka risiti za EFD kwenye ulinzi shirikishi, hao wanatuchokoza, tuwakamate tuwapeleke mahakama ya jiji. Maana usipolipia ulinzi shirikishi faini yake ni 50,000. Takukamata, takulaza pale Madale siku moja, takupeleka mahakama ya jiji. Usipolipa ile faini, na udhaminiwi, tunakupeleka Segerea. Kwa hiyo kuna kitu tumeshawapeleka kule mpaka ulipe. Ni sheria tumepitisha kwenye baraza la madiwani. Tunataka kuwa na ulinzi na usalama wa kiwango cha juu. Kwa hiyo wananchi wanakubaliana. Mna vijana wenu 10, mnakubaliana kwamba vijana tutakuwa tunalipa kiasi fulani kwenye shina letu.